Habari za wakati huu mtazamaji wa Supa TV, ikiwa leo ni siku ya tarehe 26 mwezi wa 11 mwaka 2022, Jumamosi adhimu kabisa, siku ambayo NBC Premier League itaendelea, Yanga dhidi ya Mbeya City. Mimi naitwa Nevumba Abubakar, na kama ambavyo naona hali ya hewa si joto sana wala si baridi, kuna mvua ambazo zinanyesha baadhi ya maeneo. Kwa hivyo siku hii ni siku ambayo imebarikiwa kweli kweli. Mimi naitwa Nevumba Abubakar, niko na mwalimu Yanga. Mwalimu, mambo vipi?
Mambo ni mazuri, naona hali ya hewa tulisema iwe mvua iwe jua. Sasa leo imekuja mvua, tutaoneshea. Hawa Mbeya City tuna deni nalo. Msimu uliopita walipata sare, wakaondoka kwa fly. Lakini vile vile hawa Mbeya City wameenda kumshika Sharubu, wameenda kumwadhibu mkubwa mwenzetu. Sasa sisi kwa sababu ndo mambo yetu tunayapenda haya. Kwa tunapenda watu, tunapenda zile vita vita zile. Kwa hawa wametuletea mashtaka sisi Simba. Sisi hawa tutashughulikia. Na sisi tumesema msimu huu ili uweze kuwa bingwa lazima ukutane hizi timu ngumu ngumu kama Mbeya City, wafunge na ufuzu. Mechi ya leo mimi na fly, mechi ya leo itakuwa ni ngumu kweli kweli kuliko mechi zote. Kwa sababu sifa moja ya Mbeya City, mimi nakubali Mbeya City watarudi nyuma, wataanza kupaki basi. Wakitaka kupishana na Yanga ya msimu huu, maana yake wanapasuka. Yaani Yanga msimu huu hauwezi kukubali kupishana nayo. Yeyote ambaye apishana naye amekufa. Alikuja Club Africain hapa alipishana na Yanga akafa. Simba alikuja hapa alipishana na Yanga akafa. Alikuja Singida akapishana na Yanga akafa. Kwa maana yake naona hii mechi leo itakuwa ni nzuri na yenye mvuto kama wakikubali Mbeya City kurudi nyuma kupaki basi. Alafu Yanga waoneshe sasa jinsi gani ya kufungua. Yaani ile pira lao ile pira Club Africain, pira Katari. Sio, unaelewa? Kwa leo sisi tunaamini ufunguzi wa mashindano ya dunia. Kwa ufunguzi wa kombe la dunia ni leo pale. Kwa maana yake leo ndio ufunguzi wa kombe la dunia. Yanga na Mbeya City ndio ufunguzi leo. Kwa maana yake watu waenda Katari wapiga sherehe wapiga nini, lakini leo ndio ufunguzi rasmi wa kombe la dunia. Utaona pale pila TBS, pila popcorn ndio leo.
Kwa hicho ambacho umekizungumza, unadhani leo mechi itakuwa aina gani, ukizingatia pia Mbeya City ni timu ambayo inamsumbua sana Yanga akikutana nayo?
Ni kweli, yani nataka nikwambie kitu kimoja na hii lazima tuseme ukweli. Mechi ya leo itakuwa ni ngumu kwa sababu hao jamani majeuri. Na sisi tunapenda watu majeuri. Yaani sisi nature yetu Yanga tunapenda zile timu jeuri jeuri kama Mbeya City. Tunataka tuoneshe. Haiwezekani wewe ukafanya hivi hivi, unafanya hivi, unafanya hivi hivi. Sisi hizo style ndo tunazitaka. Hiyo maana yake ni ujeuri. Kwa timu jeuri kukutana na Yanga atakuonesha sisi ni nani yake. Kwa maana yake tunataka tuoneshe ukubwa katika nchi hii. Hii ijulikane kati ya Yanga ni kubwa na zingine zile ndogo. Udogo wake ndio kumfunga katika mechi kama hii. Na mimi nimesema mechi kama hii. Leo kuna mbili.
Na anafunga nani leo?
Anaanza Aziz Ki, Messi mweusi mguu wa kushoto, pesa mguu wa kulia sababu. Leo kuna mbili, anaanza goli la kwanza.
Lakini leo Faisal hayupo, pengine nini ambacho kitapungua?
Sasa anatakiwa ufahamu kwa Yanga ndio kubwa wake. Hayuko Faisal kuna heshima na anarudi Aziz Ki. Umenipata? Leo inawezekana katika winga asiwepo nani Jesus yuko pale Morocco, lakini kuna wakili msomi anaanza. Umeelewa? Namba 3 anawezekana asiwepo meneja Dawasco yule Lomaliza, si ndio? Anaenda akacheza leo Benson au akacheza Kibwana Shomari, Kiboko wa Visho. Umenipata? Kwa inawezekana leo asianze Fiston kama pale Pele, akaanza Didier Drogba pale Clement Mzize. Umeelewa? Kwa hiyo ndio ukubwa na upana wa Yanga na timu zingine ndogo ndogo. Iwe timu kubwa na iwe timu ambayo inaonyesha upana wake, lazima una kikosi kubwa namna hiyo. Leo unaweza usiamini, leo captain Smile Defender mzee baba kabisa Bakari Mwamnyeto anaweza asianze, akaanza yani Kilibanga la Classroom, akarudi nyuma ile nafasi yake namba 5. Umenipata? Kwa hiyo maana yake ndio tunajadili iwe timu kubwa ni lazima uwe na wachezaji wakubwa wa kuonesha matokeo. Tofauti sisi yetu sisi na wao ni hivyo. Kwa hiyo wengine wana timu kubwa, wachezaji wadogo, ndio maana matokeo wanapata kwa kustruggle. Sisi tumesema leo tunaenda kuweka unbeaten ya 51. So 49. Unajua sisi Yanga na mashabiki wa Yanga na viongozi wa Yanga hawapendi ule kujikweza, hawapendi ule ukubwa. Kwa mfano, ligi yoyote duniani ni lazima ianze na ngao ya jamii. Tangu tarehe 25 Aprili baada ya Dube kutufunga dakika 88, si ndio? Mpaka leo mwaka 2021 mpaka leo hatujafungwa. Kwa ligi yoyote duniani lazima ianze na ngao ya jamii. Kwa ngao ya jamii maana yake ni ufunguzi wa ligi. Sasa ukianza ngao ya jamii na hizo ligi kuu 49 na leo 49 ukijumlisha ngao ya jamii mbili si 51. Kwa maana yake Yanga lazima jitambe, kwa tuna unbeaten 51. Lakini kwa sababu Yanga hawapendi sifa, wanakuambia na unbeaten 48 leo na 49. Si umeelewa? Kwa hiyo ndio ukubwa na hiyo inatakiwa iwekwe hivyo. Kwa hata mtu atanichallenge mimi, aniambie ligi gani duniani haianzi bila ngao ya jamii. Kwa lazima aanze na ngao ya jamii ndio ufunguzi wa ligi, ligi inaendelea. Kwa maana yake kwa sababu ngao ya jamii mpaka leo, kwa maana yake ni mechi ya 51 Yanga bila kufungwa.
Rekodi hii ambayo Yanga wameiweka mechi 48 bila kufungwa, pengine ni timu gani Tanzania ama Afrika ambayo iliwahi kuweka rekodi kama hii?
Kwa hiyo nataka ufahamu sio Afrika, duniani ni Arsenal pamoja na Juventus, ndivyo ndio waweka rekodi. Lakini nataka ufahamu Arsenal hawakucheza siku 571. Yaani Yanga leo ni siku ya 571 duniani.
Hajafungwa katika mechi 48. Unapata? Arsenal kufanya hivyo. Arsenal walishia siku 432. Kwa Yanga ameweka rekodi duniani. Na katika maajabu ya dunia Yanga inawekwa katika maajabu ya dunia kwa sababu imecheza leo siku ya 571 bila kufungwa. Kwa hiyo maana ndio rekodi ambayo inaenda hiyo kubwa. Na hiyo rekodi mimi nimesema hiyo rekodi kama ingekuwa na timu zingine, kama na mashabiki wa Yanga, viongozi wa Yanga wangeamua kuitengeneza vizuri, kwa maana yake watalii wangekuja kuiona Yanga. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni duniani katika karne ya 21 haijafanya namna hiyo. Kwa hata Arsenal katika rekodi yake ya mechi ya Bayern ya kufungwa katika ngao ya hisani kule Uingereza alifungwa, lakini Yanga ngao ya jamii mbili hajafungwa na ligi kuu msimu wa pili hajafungwa duniani. Hajawahi kutokea. Lakini kwa sababu sisi hatupendi sifa na hatupendi mambo kujikweza kweza, tunasema tu mechi 40 na ngapi? 48. Lakini ukubwa na ukweli Yanga mpaka sasa hivi ni mechi 51. Hiyo ndio ukweli na hiyo ndio ukweli. Kwa mtu ambaye anataka kama mtu anataka kubisha, abishe kwa data. Yaani unibishe kwa data, uniambie duniani ligi gani inaanza bila ngao ya jamii.
Fiston Kalala Mayele mechi 17 magoli 17. Nazungumzia ligi kuu magoli 8, lakini pia CAF Confederation magoli 7, lakini ngao ya jamii pia magoli 2. Pengine ni mchezaji gani ambaye ukiachana na hapa Tanzania, tuzungumzie Ulaya, aliwahi kufikia rekodi kama Fiston Kalala Mayele?
Ulaya tu wako wanashindana wenyewe kwa wenyewe tu. Yuko Haaland na Mayele. Basi sio Ulaya, duniani wako wawili, yuko Haaland na Mayele. Na yule anaitwa Fiston Kalala Mayele Pele, jina lake ndo rasmi hiyo. Ndio wanapishana hao wawili tu, sio watu wengine. Kwa ukubwa wake huo ni lazima alindwe kama mboni ya jicho. Na sisi tumesema msimu huu kama Yanga akikubali, kama leo wakicheza 3-5-2, yani wakiweka pale mbele, aanze Mayele, aanze Aziz Ki. Mimi nakwambia leo anapiga zake tatu. Leo anapiga zake tatu kwa sababu gani? Hakuna striker ambaye amekamilika sasa hivi duniani. Ukimtoa Haaland anayefuata ni Mayele. Duniani. Ukiniambia Richarlison wa Brazil sio kweli. Richarlison hata pale Tottenham hakuwa cheza striker. Richarlison alikuwa namba 7, wamelazimisha sana namba 9. Yaani striker, yani nasema complete striker ambaye amekamilika duniani wako wawili. Yuko Haaland pamoja na Mayele peke yake. Sasa striker kama huo ndo bahati nzuri yuko Yanga. Na bado engineer anakuambia eti Januari analeta watu wengine. Wewe unafahamu dada yangu wewe Januari, si ndio? Ronaldo hana timu. Sasa hivi anapiga timu Yanga, anasema bwana Yanga msajili. Sasa Yanga ikiwa na Ronaldo, ikiwa na Mayele, kwa timu gani ambayo atatuzuia msimu huu? Na huo ndio wanasema ndio ukubwa wa Yanga. Na hiyo ndio vision, na hizo ndio akili za viongozi wa Yanga. Wanaangalia mbele. Yaani wao wanaangalia mbele, waangalie nini? Nyuma kama timu nyingine ndio anakuambia nataka dirisha dogo tusajili wachezaji 10. Haiwezekani. Yaani duniani dirisha dogo hauwezi kusajili wachezaji watano. Dirisha dogo unasajili wachezaji watatu au wanne, ku replacement wale wengine. So dirisha dogo mtu anataka kusajili timu nzima. Hiyo duniani sio na wapi? Ndio watu wanasema ndio matatizo za timu ndogo ndogo, timu chipukizi. Kwa maana yake hawana vision, hawana mission. Na hii tatizo ndio taila. Mimi nakwambia na Mungu akipenda kusema kweli. Wewe unajua kabisa, wewe unafahamu dada yangu wewe. Wewe kwa nini mashindano yaliahirishwa ile draw kuchezeshwa? Wewe unafahamu? Haujui? Draw ya CAF imeahirishwa kwa sababu moja. Yanga wako poti namba 2, poti namba 1 wako Mazembe, wako Pyramid. Sasa wakianza walipangiwa Mazembe. Mazembe akaambiwa bwana unakutana na Yanga katika poti moja, akasusa. Pyramid akaambiwa unakutana poti moja na Yanga, akasusa. Kila mtu analala mbele. Sasa CAF alichokifanya akasema watu wailisha mashindano kwa sababu hao wote wanamogopa Yanga. Ndio maana wakapeleka mwezi Disemba, mwezi wa 12. Kwa hiyo maana yake ndio ukubwa wa timu kama ya Yanga. Huo ndio ukubwa wa kuwa kikosi kikubwa kama Yanga. Hiyo ndio maana yake ndio tafsiri ya timu kubwa. Kwa wakubwa wanakuogopa. Kwa maana yake CAF naambia. Sasa ikishafika mwezi wa 12 watuambie ikiwezekana kama draw mtachezesha au mchezeshe, kwa sababu kila mtu ataogopa. Tuondeni Yanga afu abaki timu zingine, afu baadaye tupachike. Ndio ukubwa wa Yanga hiyo.
Kwa maana hiyo ya kwamba taratibu ambazo zinafuatwa na timu kama hizi ndogo kusajili wachezaji watatu, tatizo linakuwaga liko wapi?
Tatizo ni kitu kimoja katika dirisha kubwa wanakoseaga sana kufanya makosa. Na mimi nasema Tanga ya jamii. Dirisha kubwa angalia wachezaji ambao watakusaidia, the best players, tafuta ambao watakuja kwa nafasi. Lakini unatakiwa ufahamu, sisi tunakaa usiku na mchana, tumelala mpaka saa 8 usiku, tunamsubiri Aziz Ki anatambulishwa. Watu wanasubiri saa 7 mchana, hawaendi kuswali, wanamsubiri na Soka Pama atambulishwa. Hiyo uko serious? Yaani watu watulali usiku na mchana, tunamsubiri wakili Msomi Bernard Morrison atambulishwe, tunaweka bando. Watu wanashinda kuswali saa 7 ya mchana ile swala, wanamsubiri Abibu Kuyombo kutoka Singida United. Wako serious? Kwa maana yake katika usiasi wao walianzia tangu katika dirisha usajili. Kwa watu wakiwa serious, maana yake lazima utafuta wachezaji wakubwa. Kwa wale wadanganya katika dirisha na sasa hivi wanaenda kwa wadanganya katika dirisha dogo. Na hiyo ndio hatari za timu ndogo ndogo. Na mashabiki wao sasa hivi ambao nimeona sasa hivi wana akili.
Wamwambia hawataki upuuzi katika dirisha dogo, watu wachezaji wakubwa. Lakini bahati mbaya duniani dirisha dogo huwezi kupata wachezaji wakubwa. Kwa utapata wachezaji wakubwa katika dirisha kubwa. Hilo ndio wanatakiwa wafahamu. Kwa hata viongozi wanatakiwa kwa address wa mashabiki wao waambie katika dirisha dogo hatuwezi kupata wachezaji wakubwa, lakini katika dirisha kubwa tutapata wachezaji ni wakubwa. Hiyo ndio wanatakiwa waambie. Sasa hiyo wanajificha hiyo. Leo wamekuja na uchaguzi. Sasa usifu wa uchaguzi anasema si mtu awe na kadi, si awe na degree. Ni kweli mwenyekiti ni awe na degree, awe si na timu nyingine sawa. Lakini mbona sifa nyingine anasema? Kwa sifa nyingine lazima uwe, lazima aambie, lazima uwe na uwezo wa kufungua matawi, si ndio? Kukata bendera, si unakata utepe, ndio kazi ya mwenyekiti wa Simba. Kwa maana kama hiyo maana yake hawezi kuwa nini? Hawezi kupata iko cheo. Na hiyo ndio ukubwa. Na mimi nakwambia wana Yanga, mwenyekiti wa matawi ameshazungumza, si ndio? Na ameshatoa muongozo. Wana Yanga jinsi gani ya kuzungumza tukiwa na vyombo vya habari. Si umeelewa? Leo we, tulia, baadaye utaniambia. Hajakataza, mwenyekiti amezungumza very clear. Chombo hiki ametumia, amezungumza vizuri tu. Amesema wale mashabiki ambao wanaenda kuna vyombo vya habari, wanadhihaki viongozi, wanatukana wachezaji, wanafanya kila aina jambo baya. Kuwa ile maana yake mashabiki kama wale hawaruhusiwi kupewa nafasi katika kuzungumzia. Kwa maana yake kwa Yanga maana yake kuna mzungumzaji. Lakini wale wengine ambao kazi yao kusema ukweli kama mimi, unapewa ruhusa tu ya kuzungumza, si umeelewa? Ndio maana mimi leo natumia hii mic kuzungumza kwa niaba ya nani? Kwa niaba ya mashabiki wote. Sasa mimi ndio waziri mkuu wa mashabiki duniani. Kwa maana yake sauti yangu maana yake mashabiki wote mimi ndio nazungumza naye. Yeye wananisikiliza mimi. Na ujumbe ushafika.
Na ujumbe ushafika.
Ujumbe ushafika, mwenyekiti ashatoa direction. Mimi ndo waziri mkuu nitasema bwana huyu anatakiwa kuzungumza, anataka kuzungumza na huu ndo ujumbe ambao rasmi. Kwa nataka kuzungumzia Yanga maana yake zungumzia kwa vile vitu ambao reality tunavyoviona. Na pamoja unatoa ushauri, toa ushauri ambao unaendana. Umeipata? Usilalamike tu, toa na solution. Unasema tumtaki nani, aje nani, na pesa tupate wapi? Ndio ushauri ambao mwenyekiti anataka, si ndio? Au ukaniambia mwalimu hamtaki kwa sababu gani? Toa na ushauri, mwalimu aondoke aje nani? Umeelewa? Hizo ndo factors ambazo mwenyekiti amezungumza. Sasa mtu yoyote ambaye akienda kinyume atakutana na taratibu na kanuni za Yanga. Sasa hivi muda wote wanakuchukulia kadi yako tu.
Unadhani labda pengine changamoto iko wapi kwa mashabiki kuweza kuzungumza vibaya lakini pia bila kutoa suluhisho, nini wafanye labda klabu ili waweze kufanikiwa?
Bahati mbaya, bahati nzuri, huu ni msimu ambao tumekuja tuseme kama msimu wa maembe. Kuna mashabiki wengine wanakuja tu wanavamia, sawa? Mimi nakwambia tafuta mashabiki ambao wanazungumza vibaya. Kuna wengine wanavalishwa jezi, si ndio? Wanakuja kuzungumza vibaya. Jambo lingine, mashabiki wengine wamekuja baada ya Azam TV kuonesha michezo, sawa? Ukimwambia niambie kosta Yanga cha mwaka 2003 hawezi kutajia. Mwaka cha mwaka 98 kipa namba 1 pale analandaka Manyika, wakina Kaliongala, wakina Lunyamila hawezi kutajia. Au kosta mwaka 78 hawezi kutajia. Au kosta mwaka 93 apiga hapa Simba goli 2. Simba anafukuza mpishi, daktari mpaka kocha. Hawezi kutajia. Hata ukimwambia tu Yanga tu ya mwaka 2015 hawezi kutajia. Au mwambie tu wachezaji wa Yanga msimu huu wa kutajia, hawezi kutajia. Kwa hao ndo mashabiki ambao bahati mbaya ndio wakipata maiki ndio wao wanakuja kuziaki wachezaji pamoja na viongozi. Viongozi hawataki, hawakatai kushauriwa. Wanataka wanapenda ushauri, sio? Lakini toa ushauri ambao ni positive ambao utamjenga. Ukitoa jambo maana yake toa na solution, tufanye hivi kwa sababu hivi hivi na hivi na hivi, lakini usimziaki mtu, usimtukane mtu, si ndio? Si umeelewa? Unakuja hapa unapiga mbambamba popa popa unamtukana mtu. Kwa mfano, mchezaji gani ambaye ameonyesha thamani katika nchi? Yaani ukimwambia yani mchezaji gani ambaye katika msimu huu ameonyesha thamani zaidi ya Aziz Ki? Aziz Ki watu hawajamtukana hapa. Si ndio? Aziz Ki ndo kasababisha Yanga kupata ngao jamii, kapiga Simba goli 2-1 hapo. Uongo kweli? Aziz Ki kasababisha kuwa tumepata milioni 600 na Yanga kuweka rekodi barani Afrika. Si ndio? Kutoka nafasi ya 70 mpaka nafasi ya 10 kwa viwango Aziz Ki baada ya kuingiza kwa goli 1 bila, si ndio? Lakini hawajamtukana hapo. Lakini kwa sababu gani? Kwa sababu ni mashabiki ambao bahati mbaya mpira hawajui. Wamekuja baada ya Azam TV kuonesha. Ndio hizo ambazo sisi nakataa. Si umeelewa? Toa ukisema Aziz Ki hatumtaki, usemee Aziz Ki kwa sababu gani humtaki, si ndio? Kuna mtu ana profile kubwa katika nchi kama Aziz Ki. Niambie mchezaji gani mwenye profile kubwa? Ukimwacha Saido, si ndio? Tuseme kwa kumwacha Saido, ni nani ambaye amefika Aziz Ki? Kazaliwa Hispaniola, kazaliwa Hispaniola, kaja Afrika ajili ya Corona. Katika mashindano haya ameonyesha ukubwa wake. Katika ligi kuu ameonyesha ukubwa wake. Katika mashindano ya shirikisho kaonyesha ukubwa wake. Kampiga Simba hapa goli 3-1 kapiga hapa, kampiga kwa goli 2. Kuna mchezaji ambaye ameonyesha thamani kama ile. Yaani piramidi wagombania na Yanga mchezaji mdogo, lakini mtu alimziaki. Umenipata? Kwa hao ndo mashabiki viongozi wanasema hawataki. Na hao viongozi wanasema hao mashabiki sio sehemu yetu, sisi sio sehemu salama. Kwa maana kama uipendi Yanga, tafuta timu nyingine. Yaani usisabikie Yanga, tafuta timu nyingine, timu ziko nyingi. Kwa nini ung'ang'anie Yanga ambayo unaona inaona inakuumiza? Ndio maana amesema hawataki wale ambao wanakuja faje kuja kutukana na kuzungumza ovyo. Usimtukane mtu brother, unamtukana kama leo. Wangapi wamtukana Aziz Ki? Macho anaweka wapi? Umepata wote ki? Hiyo ndo maana yake viongozi na mwenyekiti alikuwa anamaanisha hilo. Hakumaanisha vile vingine. Wewe si mwandishi? Umevamiwa hapa?
Si ndio? Kwa maana yake anazungumza wanafahamu bwana yule mwalimu anazungumza kwa niaba ya watu wengine wanamwacha, si ndio? Sasa zungumza mtu mwingine, zungumza ovyo, watakushughulikia kweli.
Kwa mantiki hiyo ni kwamba hawa ambao wanazungumza hovyo ni mihemko.
Kwanza ni miemko. Jambo la kwanza ni miemko. Na jambo la pili, mimi nakwambia ukweli, mimi nimefanya research. Sio shabiki kweli wa Yanga. Yaani utamuona kabisa shabiki wa Yanga utamfahamu, kila siku anakuja uwanjani, kila siku anakuja katika viwanja, kila siku anakuja katika samani, si ndio? Shabiki wa kweli hawezi kupenda tu matokeo ya kushinda tu. Dada yangu nakwambia tumeweka unbeaten ya mechi 42 bila kufungwa. Kwa tafsiri yake maana yake tukifungwa siku moja hao mashabiki wanaanza kutukana. Sasa duniani haipo timu ambayo haifungwi. Timu ambayo tuwesali hapa duniani. Kwa ndo mashabiki ambao sisi tumesema hao hawako katika mikono sahihi hapa Yanga. Tafuta timu nyingine. Yaani sio mpaka wote tu wa Yanga. Sio umeelewa? Yaani usilazimishe wote tu ya. Tafuta timu nyingine, tafuta mdako, tafuta mchezaji mwingine, utashabikie tu. Lakini haiwezekani unamtukana mchezaji, watu waweka mapesa dada yangu mimi nakwambia. Wewe pale Avikitano, wewe ushafika Paris. Mimi nishafika Paris. Mimi nakwambia Paris Ufaransa, sawa? Katika mji wetu, katika kitongoji cha Jacobins. Kama hujawahi kufika Paris, nenda Vikitown pale. Hiyo ni Paris ndogo. Kila kitu unakuta. Kuna bahari, kuna camp, kila kitu, maisha yote unakuta pale. Kwa maana yake sasa watu wanaishi Ulaya, lakini bado unawatukana. Unapata ithibati gani ya kuwatukana watu kama hao? Kwa hiyo ndio maana nimesema sasa watu wanaweka pesa, walipa mishahara. Ushasikia wachezaji wa Yanga wanalalamika kuhusu mshahara? Ushaona wachezaji wa Yanga wanakuja bila gari hapa? Timu zingine zinakuja na mafuso hapa. Juzi wamekuja na fuso hapa. Watu wameenda Moshi na fuso. Umepata? Yanga wanakuja na fuso hapa. Wachezaji wana Yanga wanaoka angani kama mapopo. Yaani kiasi kuna ndege tu angani kule. Watu wanatembea na guta katika nchi hii. Hawatukana wachezaji wao, lakini watu wanatukana wachezaji kama hao. Jenga picha, mtu analipa ndege, analipa mishahara, analipa kambi, analipa kila kitu, analipa bonus. Kuna timu mpaka leo wanadai bonus. Mpaka leo wanadai bonus. Timu wanadai bonus mpaka leo hawajapewa. Lakini Yanga kila mechi apewa bonus. Alafu mtu mmoja, mpuzi mmoja, alafu anakuja kutokana na viongozi, anakuja kutokana na wachezaji. Ndio hao sisi hatuwataki.
Kwa mantiki hiyo sasa, ushauri wako ni upi kwa watu ambao wanazungumza hovyo na ambao hawana mapenzi ya dhati na Yanga?
Ushauri wangu wana mmoja. Kwanza klabu imeweka taratibu. Ili uwe shabiki lazima uwe na kadi ya shabiki, si ndio? Ili uwe mwanachama lazima uwe na kadi mwanachama. Hao ambao wanazungumza, si ndio? Jambo la kwanza tumjue unatoka tawi gani, mwanachama wapi, si ndio hivyo? Kuwa ndio hivyo. Na jambo lingine, msipende kuzungumza ukiwa na furaha, ukiwa na huzuni. Miemko haisaidii chochote. Kuna watu wanaumia zaidi. Kuna watu wanasafiri na timu. Kila timu inapoenda wanasafiri na hii timu, si ndio? Wewe unakuja mechi moja tu unapewa tena kadi, tena kadi yenyewe bahati mbaya, unakuja hiyo mechi unakuja kutukana. Watu wanasafiri na kila timu wanapoteza pesa zao. Kila timu wanapoenda wanasafiri hiyo, si ndio? Wanaacha familia zao. Kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya na waongei tu, wamekaa kimya tu, si umeelewa?
Na haongei.
Kuna watu wanaweka mipesa zaidi ya hizo, watu waongee.
Na sio kwamba hawaumii.
Lakini wewe kuna mtu anaumia kama wewe, unafahamu mimi ninavyokaa.
Najua.
Mimi napokaa pale Yanga hataki tuasali, mimi sikae nyumbani. Wanakuja kunivamia pale na wanamwaga na maji na nini kadhalika. Sasa kuna mtu anaumia zaidi yangu mimi. Umeelewa? Yaani mimi ndo tunatukanwa kuliko mtu yoyote. Lakini ushaona mimi nalalamika sema Yanga mbovu si nini viongozi. Ushaona kunalalamika mimi? Haiwezekani. Kwa maana mimi nafahamu ni timu, kwa timu imetoka katika transformation gani, imekuja wapi na sasa hivi imekuja wapi na thamani yake ikoje. Mimi hawezi kuona hata siku moja namtukana mchezaji, namtukana kiongozi, nalalamika juu ya hii timu. Hata siku hii ukiniona tafuta mawe mnipige mpaka mniue.
Mwalimu, tumalizie kwanza. Wewe kama shabiki wa Yanga mkubwa kweli kweli, Super TV wananchi wanakutazama sasa hivi, unawaambia nini ambao wako nyumbani hawajafika hapa uwanjani?
Nataka naambia wananchi, kwanza leo tunapiga pira Katari, pira Uarabuni nimerudi hapa. Pira Singida ile tunarudisha hapa. Leo hapo tunapiga pira mwanzo mwisho. Umenipata? Hiyo maana yake ndio pira ambao utaliona leo. Na leo utapata ladha. Yaani kama hujawahi kupata ladha leo. Na hii Yanga tunasema Yanga TBS. Hii uwe bora. Lazima tukuthibitishe katika Yanga. Yaani ule bora tukuthibitishe Yanga. Tukuoneshe je ni bora? Je wewe kweli ndio umemchallenge Simba, si ndio? Kwa sababu Simba ameleta malalamiko. Yaani Simba nao ni binadamu kama binadamu wengine. Wametoka katika bavu wetu, wameleta malalamiko kwa maana yake wameonewa, wamedhihakiwa. Kwa waje wametetea malalamiko. Sisi lazima Mbeya City tuwashughulikie kwa sababu hatuwezekani mtaa wa Kariakoo wote tukatukanwa kwa ajili ya Mbeya City. Yaani sisi watu wa Dar es Salaam tuonekane waovyo kwa ajili ya Mbeya City. Ni lazima tumnyooshe. Ni lazima tumpe kipigo cha mbwa koko. Unajua mbwa koko au kibaka ya Basimu Kariakoo ndio cha leo. Tutamwasha kweli kweli. Iwe mvua hatoki.
Iwe jua. Haya, mtazamaji wa Super TV, Mwalimu Yanga anakwambia leo Mbeya City atapigwa kwa kipigo kweli kweli. Mimi naitwa Nevumba Abubakar, ni follow kule Instagram, andika Nevo Official, utakuwa umetisha sana. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment Super TV kwa ajili ya Yanga yako tu.